Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 2. Somo lisemalo Omba Asubuhi. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi nzuri uliotupatia katika siku hii ya leo. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Zaburi 5 mstari wa 3. Pumzi ya kwanza ya nafsi inapaswa kuwa kuwepo kwa Yesu. Pasipo mimi, anasema, hamwezi kufanya neno lolote. Ni Yesu ndiye tunayemhitaji. Nuru yake, uzima wake, Roho wake anapaswa kuwa wetu daima. Tunamhitaji Yesu kila saa, na inatulazimu kuomba asubuhi kwamba kama jua liangaziavyo nchi na kuijaza dunia kwa mwangaza, vivyo hivyo jua la haki liweze kuangaza katika vyumba vya akili na moyo na kutufanya wote kuwa na nuru katika Bwana. Hatuwezi kufanya chochote bila uwepo wake hata kidogo. Adui anajua pale tunapojiandaa kufanya mambo yetu bila Yesu, na anakuwepo hapo tayari kujaza akili zetu kwa mapendekezo yake maovu ili tuanguke kutoka katika utiifu wetu. Lakini ni shauku ya Bwana kwamba tukae ndani yake hatua kwa hatua na hivyo kuwa wakamilifu ndani yake. Mungu amekusudia kwamba kila mmoja wetu awe mkamilifu ndani yake, ili tuweze kuwakilisha kwa ulimwengu ukamilifu wa tabia yake. Anataka tuwekwe huru dhidi ya dhambi, ili kwamba tusiaibishe mbingu, ili kwamba tusimsononeshe Mungu mkombozi wetu. Hataki tuukiri Ukristo huku tukishindwa kujiweka tayari kwa ajili ya neema ambayo kwayo anaweza kutufanya watakatifu, ili tusipungukiwe na kitu. Maombi na imani vitakamilisha kile ambacho hakuna mamlaka duniani inayoweza kuikamilisha. Sisi ni mara chache katika mambo yote kuwekwa katika nafasi ile ile mara mbili. Tunaendelea kuwa katika mandhari mapya na majaribio mapya ya kupita, ambapo uzoefu wa zamani hauwezi kuwa mwongozo wa kutosha. Mara chache sana katika mambo yote tunaweza kubaki katika msimamo huo huo mara mbili. Lazima tuwe na nuru idumuyo kutoka kwa Mungu. Yesu hutuma daima ujumbe kwa wale watakaosikiliza sauti yake. Ni sehemu ya mpango wa Mungu kutupatia.
Katika kujibu maombi yetu ya imani, kile ambacho hangetupatia kama tusingeomba hivyo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Omba Asubuhi. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuomba asubuhi, kwani unasikia maombi yetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie